Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nadhani sote tulikuwa tumeshakwisha kuzoea kwamba ni Tiffah tu ndo aga anafanyaga vituko vya hapa na pale, ni Tiffah tu ndo aga mamake anamrekodi na kufanya mambo ya ajabu mengi mengi tu, na ndio maana hata mamake aga anajivunia na kusema kwamba moja kati ya watoto wake ambao wana talent kubwa ni Tiffah, au sio?
Wana akili.
Ni ya kwamba wana talent, wana akili, wana nini, ni Tiffah, ni gifted, unajua zile.
Gifted.
So tulikuwa tumekwisha kuzoea hivyo, lakini sasa hivi bwana, kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, hata Nillan pia na yeye naona umri wake unazidi kukua, na yeye anazidi kufanya vitu ambavyo Tiffah waga anavifanya.
Anafanya.
So siku za hivi karibuni tuweza kuwaletea moja kati ya story hivi kwamba Tiffah bwana alionekana kurekodiwa video na mama yake akiwa anaomba, au sio, akiwa anapiga maombi.
Kabisa.
Watu wengi waliweza kumsifia mama Tiffah ambaye ni Zari the Boss Lady kwamba anawalea watoto wake katika misingi fulani ambayo ni mizuri sana, misingi ya dini, au sio?
Kweli.
Ya watoto wanakuwa katika hofu ya Mungu.
Kabisa.
Na Tiffah alikuwa akiomba pale vitu vingi, anaombea mpaka majenereta, anaombea kuhusiana na nyanya, anaombea kuhusiana na visu, anaomba kuhusiana na mbwa na vitu vingi kadha wa kadha. Unaona, huyu alikuwa ni Tiffah.
Tiffah.
Watu wengi tulikuwa tumeshazoea kupandiwa, lakini sasa hivi bwana Nillan pia naye ameweza kurekodiwa video peke yake sasa hivi, kwa sababu kipindi kile mara ya kwanza Nillan alikuwa aombi, ila alikuwa anajificha, yani kanachungulia hivi alafu akataki kuonekana kwenye kamera hivi.
Anakuwa lakini kajificha.
Kwa sababu gani?
Kweli.
Watu wakasema bado bwana katoto atakajui kuomba, unajua ana miaka 3 kwa akajui kuomba na nini na vitu kama vile.
Kweli.
Lakini kadri sasa siku zinavyozidi kusonga mbele mtoto anajifunza. Na hii hapa hivi inatuthibitishia kabisa kwamba Zari bwana waga wale watoto hata kabla ya kula lazima waombe.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna watoto wengine ambao yani hata kwenye kula pale hivi mtoto anaanza tu kula kabla hata kuomba.
Kabisa.
Unakuta mtoto yani amelelewa hivyo. Mtoto analelewa katika mazingira ambayo mtoto anakuwa katika mazingira ambayo hayampendezi Mungu. Ni kitu ambacho sio kizuri.
Kweli.
So kama una mtoto wako manake fanya kama hiki ambacho Zari anakifanya kwa watoto wake. Tumsikilize hapo Nillan akiwa anaomba maombi ambayo kwa kweli watu wengi wameweza kudondosha komenti zao na nini, kwa sababu tulikuwa hatujawahi kumsikia Nillan kwa mara yake ya kwanza yuko anaomba na ameombea naye vitu vingi kadha wa kadha, au sio?
Vingi.
Tumsikilize hapo Nillan alafu tuje tukusomee comment au maoni ya watu wanasema nini sasa baada ya Zari the Boss Lady kuweza kutupia hii video ambayo inamuonesha Nillan akiomba kwenye akaunti yake ya Instagram. By the way, ameposti kule kwenye akaunti ya Instagram ya Nillan, au sio?
Yeah.
Ya Prince Nillan kule. So ndiko aliko posti hiyo video. Tuangalie hapo video alafu tuje tuangalie comment za watu.
Thank you, God, for the food. Thank you, God, for the dog's food. Thank you, God, for the dog. Thank you, God, for the energy. Thank you, God, for Tiffah and Mama and me. Thank you, God, for Marek. Thank you, God, for Junior. Thank you, God, for Pinto and Keke and
Oh my boys.
I forgot to say that, Auntie.
Okay. So thank you.
I'll say it again.
So kama ambavyo umetoka kuitazama hiyo video, manake hapo namsikia anasema asante Mungu kwa chakula, asante Mungu kwa chakula cha mbwa, asante Mungu kwa energy au nguvu, asante Mungu kwa Tiffah na mama.
Kwa energy. Na mimi pia.
Na mimi pia. Asante Mungu kwa Junior, asante Mungu kwa Pinto, asante Mungu kwa kila kitu.
Pinto.
Akasema mama pia nimesahau kusema asante Mungu auntie.
Shangazi. Auntie.
Na hisi sasa hapa auntie nani?
Auntie sielewa ni nani.
Esma.
Atakuwa si ni Esma, si atakuwa kuna
Kweli aluke auntie, au kuna auntie mwingine kuleta?
amsau bibi, labda kuna anti mwingine.
Labda mama yake mdogo.
Nahisi yasho.
Ya labda mdogo wake Zari na nini na vitu kama vile.
Yeah.
So hayo ni maombi bwana ya Nillan ambayo kaweza kuposti leo Zari the Boss Lady. Hatuwezi tukasema kwamba Nillan ndo kaposti, lakini mtu ambaye kaposti ni Zari the Boss Lady kwenye akaunti hii ya mtoto, au sio?
Yeah.
Bwana, naona comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya Nillan kuwa naomba hapo hivi.
Kabisa.
Naona huyu hapa anasema kwamba mtoto umeomba maombi mazuri sana, Mungu akubariki.
Unaongea vizuri na sasa hivi naona unaanza kukua, umeanza kukua vizuri. Sema tu ndio hivyo ya meno.
Nakuwa bado meno hayapo, na Mange Kimambi anakwambia watoto, mtoto katoto kazuri na meno kanao, kwa sababu aka kadailan.
Kadairan.
Unajua bana, ni vizuri sana mtoto kumlea katika malezi ya hofu, kuwa na hofu ya Mungu. Ndio maana hata wanawake wengi sana huwa wanajiuliza hili swali, ni kwa nini kila mwanamke anataka, mimi nataka mwanamume awe na hofu ya Mungu, awe mchapakazi. Ile hofu ya Mungu karibia wote waga wanapenda kuitaja, kwa sababu wanajua mtu ambaye anakuwa na hofu ya Mungu hata kumtembezea kichapo hakitakuwa kivile. Kwa sababu unajua mwanamke, ndio maana nataka nipate mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu. Anajua kwamba nikimpata huyo ambaye ana mtu anasali anamwogopa Mungu, kunipiga itakuwa ni vigumu.
Ni vigumu.
Lakini kuna watu tuna hofu ya Mungu lakini tunakuchezeshea kichapo cha hatari. Tunakupiga mpaka unachanganyikiwa, sema he, wewe ndio unasaligi wewe, sema kwa sababu Mungu anasema msimnyime mapigo mtoto, kwa hiyo tutakupa mapigo ya ipasavyo. Umeona? Kwa hiyo kumlea mtoto katika maadili ya dini ni vizuri sana. Sio mtoto anakuwa mpaka mkubwa hata ajui kanisani ni wapi, ajui msikitini ni wapi. Yaani yupo tu anakuwa anajiendesha, anajitoa asubuhi, kanarudi jioni, kanakuja muda mama amepika, kanakula afu mwendo tena. Kwa hata ajuage, yani hata Mungu, yani kumwambia kusali ndio kuta mtu anakuwa mpaka mkubwa anamwambia Zebra, wewe Zebra, wewe unasali dini gani? Kwambia si mimi Mkristo, yani si mimi Muislamu, si mama alikuwa anasaligi Uislamu, baba alikuwa anasaligi Ukristo. Kwa hiyo anakuta yeye mtoto hana dini. Kwa hiyo Zari kidogo anajitahidi sana kuwalea watoto wake katika msingi ya dini, anawaelekeza nataka ufanye hivi.
Okay. Okay.
Kwa mtoto anakuwa anajua kwamba kuna kuomba Mungu mpaka anavyokuwa anakuwa anajua kwamba kuna, hata kama ni kanisani, hata kama ni msikitini, lakini anakuwa anajua kuna kipindi itakuwa umuombe Mungu.
Kwa matatizo yanapokuzidia basi una cha kukimbilia.
Yeah.
Kuna baadhi anasema kwamba kwa sisi wa mama huyu ni Laazizi wa Zari. Laazizi aga ni nini?
Lazizi ni kama vile kipenzi.
Okay.
Kipenzi, kipenzi.
Mpenzi wangu Laazizi.
Yaani mtu la azizi, majina ya Kiarabu haya maneno.
Okay. Kuna mwenye anasema kwamba hawana meno. Hawa jamani, NJ atawashinda na kila kitu hawa.
NJ naye anaweza kaota meno akatoka.
Nasibu Junior.
Maana yake hao watoto meno yametoka, si ndio hivyo? Kwa hiyo atakuja tena mengine baadaye, lakini na huwa anakujaga anakuwa ya ovyo. Kwa hiyo bora ambao anakuwa nayo hivyo hivyo. Lakini wote lazima meno lazima yote watoke meno. Yaani hata kama isipotoka yote atatoka hata ya mbele, hata mawili matatu. Mwingine atokaga manne kama tunavyomuona Nillan ametoka zima tano ya mbele yote hayapo. Kwa hiyo ni kawaida. NJ bana yeye bado sana, hata meno kwanza imeanza kuota. Bado kadogo sana.
Sasa ushabiki yake anasema NJ atawazidi kila kitu hawa.
Nani na pesa wakati
Hivi unajua hata watoto pia wakija kukua wataanza tena kushindanishwa na wenyewe kama wazazi wao.
inatakiwa Diamond ile aliepuke mapema. Yaani haitakiwi tena iwepo utimu, kwa sababu kama wenyewe wataanza kujenga kwamba mimi mama yangu ana kitu fulani, mimi mama yangu ni nani, mimi mama yangu asha kuchukua tuzo za Billboard, mimi mama yangu ashafanyeje, mimi inakuwa sio fresh. Itakuwa wenyewe Diamond ili kulisolve mapema sana, aliweke watoto wawe kwake, yani wawe wa kwake.
Okay.
Yaani isitokee tena kwanza huo ushindani, si nini, mimi ni nani, mimi ni mkubwa, si yeye nini, inakuwa sio fresh.
Kweli eh?
Haijengi kwa sababu itakuwa inawatengenezea chuki ya watoto. Sasa kila mtu anaanza kujisifia mamake. Kwa mimi mamangu ana shop kubwa sana la vitenge, huyo atakuwa ni nini, atakuwa ni Dylan. Mimi mamangu ni superstar sana wa muziki, atakuwa ni NJ. Mimi ni mamangu ni tajiri sana, tuna college South, hao watakuwa na watoto wa Zari. Inakuwa sio fresh. Kwa hiyo Diamond atakuwa asimame nao kwamba baba yetu sisi ni superstar. Hakuna cha kina umama, si mama mama ni baba yetu ni superstar. Baba yetu ana pesa. Yaani yeye sio waanze wenyewe watofautishe kwa mama zao.
Okay.
Kwa sio poa.
He bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tupita nazo daily. Ciao.